وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة، أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغ، هل الزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ إخوة الإيمان, kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Allah leo kunileta hapa kwa ajili ya tadhkira, na wala sisemi nimekuja nikukumbusheni, bali nasema nimekuja tufanye mudhakara, kwa sababu wazungu husema no one is perfect, hakuna binadamu mkamilifu. Alkamalu lillahi, mkamilifu ni Allah, wanuksani lilmakhluqi, na mapungufu ni viumbe mimi na wewe na yule, tunayo mapungufu. Siku ya jana Masjidi Madinati Munawwara kwa Sheikh Mkauja, yaani kwa Mama Chuchu, nilikuja na message jana ikieleza kwamba ulimwengu unaendeshwa na siri nyingi, na tukaona kwamba siri zina makundi mawili, kuna A na B. Kuna siri zile asrari kulli, siri zote ambazo Mwenyezi Mungu anazijua, la yakhfa alayhi shay'un fi sama, hakuna kitakachojificha kwake mbinguni wala ardhini. Lakini kuna asrar juz'i, lakini pia kuna siri za mmoja mmoja. Wewe una zako na hata nami nina zangu. Mfukoni hapo una pesa, ni siri yako, mwingine hajui. Na hata kama jua linawaka mfukoni, siri yako. Na tulijifunza jana katika muhadhara ule kwamba maisha ili yawe mazuri, lazima watu wawe na tabia ya kuhifadhi siri. Mume ahifadhi siri za mkewe na mke ahifadhi siri za mume, na si kila unachokiona ni lazima ukiseme. Na mara nyingine, min husni lislami lmar'i au mar'u tarkuhu ma la yaanihi, ili muislamu awe mzuri ni kuachana na mambo yasomhusu. Si kila ukweli unafaa kusemwa. Kwa umri uliokuwa nao, wallahi ni bora ukalaumiwa, kwa nini umeona bwana mke wangu anaenda vibaya? Usiseme mimi na wewe utapata cha kujitetea ukasema naogopa lawama bwana, niliona.
Kwa lugha ya leo, niliona nikaushe tu, utaona mwenyewe, kuliko mzee wewe ukaanza kusutwa leo ukalaumiwa kwa nini ulisema. Unaona sasa watoto wanateseka kwa sababu ya maneno yako. Baba ambaye au mama ambaye hawezi kuhifadhi siri zake wala siri za wengine, haitajiki huyu katika society, hafai kwa jamii yake, kwa familia yake, na hata nje ya jamii hafai. Mwanamke kifua, mwanaume kifua. Siri zinaokoa. Si mnaona tumekaa hapa, japo leo tumepungua katika darsa, lakini hata tungejaa msikiti mzima wote tumekaa, lengo letu ni kusikiliza muhadhara, lakini kwa sababu kuna siri wala hatuna wasiwasi. Pengine uliokaa naye wallahi mwanga na ana misukule, na pengine na wewe ashaanza kukutamani, lakini kwa sababu kuna siri huna hata wasiwasi naye. Mara nyingine mtu hajaja kuswali, anavizia viatu aibe, lakini humshuku kwa sababu kuna siri. Mwingine jambazi, lakini kwa sababu kuna siri hujui. Kwa hiyo mtu mwambie niulize chochote nitakujibu, lakini sio siri ya maisha yangu. Maisha yangu niachie mwenyewe, majumba yana mambo mengi sana. Lakini utamkuta mtu atatoa siri zake hata hajaulizwa mpaka za wengine. Huu ni upungufu mkubwa wa maadili na imani. Na baadaye mkigombana asema ananiadhiri. Anakuadhiri kwa lipi? Si umemwambia mwenyewe. Hasa watalaka wakishaachana hapa yanazuka mengi. Hakuwa mwanaume yule, alikuwa kadha kadha kadha. Jamani, mapenzi yalivyo, kuna kuchakachuana, mnagombana na baadaye mnarejeana kwamba mmeona nimrejee kwa sababu ya watoto. Lakini ulimkashifu kila kona, watu washamwona, kumbe ndio yuko vile, shamvua nguo zote. Hasa kina mama, yule mchafu kama nini yule, yule alikuwa akinifanyia kadhaa. Mbona those days kipindi mnaishi pamoja huja yasema haya? Leo mmeachana ndo unasema, au ndo yule mfamaji aishi kutapatapa? Baadaye mbona umerudiana naye yule mtu wa machafu machafu vipi tena? Nimerudi kukalia wanangu, lakini tayari watu wakikuona ukitoka naye hawakuwazii salama, ushatuambia kadha kadha kadha. Kwa kinachotakiwa, hata kama mtu anaolewa kwa mara nyingine, kuna maisha alipitisha na mtalaka wake, ni siri yao, asitoe siri ya mtalaka wake. So washai kulala kitanda kimoja. Kwa hiyo jana tulistafidi na darsa hili na tukatambua umuhimu wa siri, mpaka Mwenyezi Mungu ana siri zake, haambii hata malaika wala mitume alayhimussalam. Mwenyezi Mungu ana siri, ana siri ya kiyama peke yake, ana siri ya kutokwa roho peke yake. Hakumnongoneza hata mtume, bwana Jumatatu wafa we, hajamwambia siri zake hizi. Na hizi siri zingetoka dunia isingekuwa vizuri. Yaani dunia inaenda vizuri kwa sababu kuna mpango wa siri. Haya, hivi sasa kama Sheikh Hamisi, wewe Mwenyezi Mungu anakufichulia siri, anakuambia wewe roho yako au mwisho wa uhai wako Mwenyezi Mungu akutawilishe, siku ukikanyaga Mbagala wewe hesabu inna lillah, utaenda Mbagala. Bwana twende Mbagala, ambia salala, ungemsumbua Israeli. Lakini maskini we, pale ambapo ndo ajali yako ipo, tena unaenda kwa mbio, tena hutaki kucheleweshwa kwa sababu kuna siri. Umeona eh? Kwa hiyo siri ndo maisha. Hata mkeo usimsifu na kuropoka. Yaani kuna watu hawana siri. Wallahi mimi nina mke tabasamu lake linashinda wake zenu wote. Mke wangu kadha kadha, ndo siri hizo. Baadaye unajua binadamu amefichiwa mambo mazuri, ni siri, hawayajui yalipo.
Sasa wakishajua sema kumbe huyu mwenzetu anafaidi namna hii, siku mbili tatu unakuta umesalitiwa na rafiki hivi, so hukuwa na siri. Hili lilikuwa ni introduction ya Since Yesterday, somo la jana. Na somo la leo nilitaka kuzungumzia na sitolizungumza, talizungumza insha Allah tomorrow Masjidi Bilal. Leo nitazungumza somo jingine kutokana na sababu fulani fulani. Nilitaka kuzungumza vita ya mawazo. Hivi sasa itakiwa tuielekee sana jamii katika maneno yetu na tujaribu kuzungumza yale maisha ya watu ambao wanayaishi. Vita kuu ya kimawazo. Ukiona popote duniani kuna vita, kuna ugomvi, kuna fedheha, basi vita hivyo vimeanzia hapo kwenye mawazo. Kuna vita vikuu vitatu vya mwanadamu. Vita vyote duniani mnavyoviona ni vita vya sampuli tatu. Vita hivi vitumie silaha za moto, mabomu, mabunduki, magobole, au vitumie vita vya kiasili, mikuki, mapanga na ngao. Haviwezi vikawa nje ya vita hivi. Hata wewe ukiwa na ugomvi na mkeo, lazima hivi vita vikuu vitatu vihusike. Kama ushai kupigana katika maisha, ilikuwa ni vita hivi vikuu vitatu. Na kama unataka kumdhuru mtu, basi kuna vita vikuu vitatu, na hivi ni vita vya kimawazo. Vita kuu ya kwanza ni vita ya kimawazo, ni vita ya kifikra. Na vita ya kifikra au ya kimawazo ni vita kubwa duniani kuliko vita yoyote ile. Lakini vita ya pili ni vita ya kimaneno, na vita ya tatu ni vita ya kimatendo. Basi ugomvi wote inaanza vita hii kwanza ya mawazo. Hautomuona mtu kamtupia mtu maneno, kamtukana mtu, kamshambulia mtu, ilianza kwanza vita ya kimawazo. Na hata ukimwona mtu kampiga mwenzie, kamsukuma mwenzie, haikuanzia hapo, ilianzia vita ya kimawazo. Na vita ya kimawazo haiko dhahir, iko ndani ya moyo, ni vita mbaya sana. Na yenyewe inagawanyika mafungu makuu matatu, ile vita ya kimawazo. Na kupitia vita hii mbaya ya kimawazo, watakatifu wengi watachomwa jahannam, kwa sababu watu wengi wanavaa malemba na makanzu, lakini ndani yake kuna vita kuu sana hii. Vita ya ndani kwa ndani inazalisha chuki. Chuki ni ugonjwa mbaya sana. Chuki ni ugonjwa unasababisha mtu kuleta maneno, kuleta matendo. Na hata mahakama za kidunia zinahukumu vita hivi vya nje tu. Vitamhukumu mtu sasa ukamtukana fulani, itabidi achukuliwe sheria. Vitamhukumu mtu sasa ukampiga fulani, itabidi achukuliwe sheria. Lakini hii ya ndani kwa ndani, watu wengi wachafu wana vita kali inaendelea ya chuki, ya mawazo, ya kifikra, ambayo hii haihukumiwi. Kwa hiyo utaonekana msafi mbele za watu, lakini utakwenda kutiwa motoni kwa sababu ndani yake kuna vita mbaya sana, vita ya kimawazo. Mawazo ni mabaya sana. Mawazo yanaweza yakasababisha mtu akakwambia neno hilo, hili neno likakuliza. Hata vita ya kimaneno ni vita mbaya. Ubaya vita ya kimaneno, mtu anaweza Akakueleza maneno yakakuliza usiku, sio maneno, neno moja tu likapasua moyo wako, likakushughulisha. Ndo wale wataalamu wa ndoa wanasema, baba, mambo matatu yasikushinde kwa mkeo. Jambo la kwanza, mfuko usikushinde, infaq ala aliyal. Jambo la pili, na hata kitandani pasikushinde. Lakini jambo la tatu, wasema mdomo usikushinde. Ndoa ni mdomo tu basi. Ukiwa na mdomo mchafu, kila leo talaka zitadaiwa. Hata ukitaka kutongoza, haliendi kutongoza jicho wala mkono wala kichwa, mdomo wako tu, swaga zako zikoje, mdomo usikushinde. Kwa hiyo vita ya kimaneno, mtu anaweza akakwambia neno likapasua moyo wako, likakushughulisha neno lile, likakukondesha. Hasa ukiangalia neno hili kasema nani, limetoka kwa nani. Hakuna vita inayojeruhi kama vita ya mtu wa karibu wako. Afadhali angeniambia fulani, mama asa, brother asa, dada kabisa, mzee ndo kaniambia kitu kama hichi. Vita ya kimawazo ni mbaya, hasa ikiwa inatoka kwa mtu wa karibu. Na vita ya kimaneno inaua, maneno yanaua. Nishai kumuona mama mmoja anaambia, ustadhi, nitaka nikanywe sumu. Kwa nini mama unachukua hatua hii? Watoto wake walimpa maneno tu, akamwambia mama, we mchawi. Yalikuwa maneno tu. Na nikisema hivi katika ulimwengu tulioenda nao, wewe hujai kuambiwa maneno ukatokwa na machozi ukalia kabisa. Maneno makali, maneno hayana rangi, ni vita ya kimaneno. Na vita nyingine ni vita ya kimatendo. Na vita ya kimatendo inaumiza. Mtu anaweza akakwambia maneno mazuri, lakini hayafanani na matendo yake. Matendo anayoyafanya different na alichokueleza, anaonekana anakunyanyasa, anakunyanyasa. Utamkuta mtu kakukaribisha nyumbani, karibu ndugu yangu, mimi na wewe, wewe na mimi, sawa eh? Halafu mkali na watoto, chuki tu, vurugu, wewe nakwambia mnanitia tu hasara hapa, mpaka wewe umesema wewe ndiye kawaida au? Kwa hiyo mtu anaweza akakuonyesha, wanasema action speak, maneno au vitendo vinaongea kwa sauti kuliko maneno. Sasa vita ya kimaneno na vita ya kimatendo hii bado ni ndogo mbele ya vita ya kimawazo. Vita ya kimawazo ya kwanza kabisa ni kujiwazia wewe mwenyewe vibaya. Inagawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kujiwazia wewe mwenyewe vibaya. Mimi ni mtu wa kushindwa tu, mimi siwezi kuweza, hasadi tu zimenijaa, nitasoma kama wale mimi siku zote ndo nishakuwa bahati mbaya, mi kadha kadha kadha. Kuna watu anajiwazia mabaya, hajawahi kuwaza hata mazuri. Itakiwa useme I can, naweza, hata wao waweze, wana nini? Kwani mimi nishindwe? Hakuna Mungu wa Mwarabu wala Mungu wa mzungu wala Mungu wa mweusi. Sisi wote tumezaliwa uchi pekupeku, hakuna alozaliwa na pene wala noti wala shilingi. Inshallah one day yes, mtatisua. Iko siku, na hiyo siku ikifika, wala Mungu haniandikii barua. Baina shamsi wa duhaha. Wangapi wamelala maskini wameamka matajiri? Wangapi wakiwika na utajiri wakaamka hawana kitu? Kupata si ujanja, kawahi mwerevu. Kukosa si ujinga, kazubaa. Mwenyezi Mungu ana tabia ya kuwaruzuku watu bighairi lasbab, bila hata sababu, bila hata sababu.
Mtizame Sayyida Maryam, Mwenyezi Mungu anamruzuku bila ya kazi, matunda si msimu wake yanashuka kutoka mbinguni. Mpaka Sayyidina Zakaria asema, ya Maryam, min aina laki hadha, haya umepata wapi? Asema hadha huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Mwenyezi Mungu ndio mambo yake, akikupa hakupimii, japokuwa kuna sharfu makan makinun. Wa daa Zakaria fadaa Zakaria rabbahu fil mihrab. Nabii Zakaria naye kuna sehemu zina matukufu yake jamanini, eh? Katika ardhi kuna sehemu zina, ukimwona mwenzio kuna njia ametokea, jaribu kuchukua ushauri kwa yule aliyofanikiwa. Wanasema miongoni mwa vikwazo vya uchumi kuna marafiki 20 hutaki kuandamana nao. Ukiwa na marafiki 20, na sijui mada hii nitakuja kuitoa lini, inshallah nitakuja kuitoa. Kuna marafiki 20 Sheikh Hamisi ukiwa nao, yani wewe maskini mwanzo mwisho.
Angalau watano tena, angalau watano tupate mtihani.
Nitakupa wawili. Asema rafiki wa mwanzo ni wale ambao mkikutana hakuna story, mnazungumza magonjwa tu. Bwana, dawa za sukari wewe unapatia wapi? Na wewe za pressure unapatia wapi? Za figo zipo, za nini zipo. Hawana future isipokuwa wao ni kudhukuru magonjwa. Mmoja anasema niliona rafiki yangu kila wakikutana wanaulizana madawa tu. Wewe unatumia dawa za pressure, kliniki yako lini? Haya vipi, ilikuwaje? Basi wanasema hawana la kuzungumzia, wanazungumzia maradhi tu, ni chama cha wagonjwa hiki. Asema iko chama, hama kwa haraka sana. Katika marafiki hao wanasema usikae marafiki hivyo. Sasa miongoni mwa vikwazo vile vinavyosababisha uchumi kuna marafiki hao 20. Sijui hata niliingilia wapi, kuna nukta nishaiacha nyuma tena. Nilikuwa nasema nini?
Fikra.
Hapana, huko mbali sana. Zakaria akaenda kuomba sehemu ile, kwenda kumwomba Mola wake. Basi isharuka hewani hiyo, itakuja tu. Sayyidina Zakaria alaihi wala nabiyina salatu wassalam, alivyomuona Sayyidina Yusuf, Sayyida Maryam kamwomba Mungu, naye kaenda sehemu nishakumbuka kwamba wanasema jaribu kuchukua ushauri kwa aliofanikiwa. Ukichukua ushauri kwa yule ambaye amefanikiwa una asilimia. Sasa miongoni mwa watu waliofanikiwa kuna marafiki 20 hawakufai. Riziki ile fuata upepo. Yani wanasema vijana wengi hawafanikiwi so hawana malengo, wana matukio. Yani wana zile kazi za matukio, kazi imeibuka. Bwana wapi? Kuna kimeo kimezama pale, twende tukatoe pale jero jero, faster faster. Yani yeye ni riski, fukuza upepo. Anasikia huyo kishaondoka, kishapasuka. Hapana, wanasema huyu hakufai. Na wanasema atakuwa na sunna za kibachela. Maana mtu bachela anaenda kama upepo, hana ramani. Hata ukimwamsha zaidi, twenzetu Mbeya, awe twende tu, hamna tabu. Lakini lazima mtu awe na target, awe na fikra 1 2 3 4 5. Sasa pia ukimwona mtu aliofanikiwa katika uchumi, angalia alipita wapi. Sasa huyu Sayyidina Zakaria alimwona Mariamu ile place pale katika mihrabu, ndo aliomba dua pale, Mungu akampa. Na yeye akaenda pale pale akaomba mtoto, Mungu alimpa hajampa? Nasema kwa mfano mzuri. Sasa una rafiki yako yeye mwenyewe kachoka, afu mnaenda kushauriana, bwana maisha tunatoka vipi? Na mtu ambaye hajatoka ana ushauri huyo, ushauri wa mamilioni milioni tu. Mtu mmoja nilimwona anasema, siku hizo natafuta pesa peke yangu, sikuwa na mshauri. Sasa hivi nimepata huo ushauri, kila mmoja mimi ni mshauri wake. Hao marafiki 20 tutakuja kuwataja siku zingine, ambao wanakwamisha uchumi. Wanakwamisha uchumi. Kwa hiyo miongoni mwa vita vya kimawazo ni kujiwazia wewe mwenyewe vibaya kwamba mimi siwezi.
Sitofika. Itakiwa mtu awe na future. Tena wanasema itakiwa tutie mania makubwa makubwa, baadaye mimi nitakuwa kadha, alhamdulillah, baadaye nitakuwa kadha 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 kadha. Muislamu hatakiwi kuwa mtu wa hapa. Mayahudi wanaenda mbali kwa sababu wao hesabu zao mbeleni kabisa. Alhamdulillah. Mawazo ya mbali, isiwe mawazo ya karibu. Isiwe mawazo ya karibu. Baada ya leo itakuwa hivi na baada ya pale. Na ukiwa na fikra alhamdulillah unatisua vile vile. Kwa hiyo fikra ya mwanzo mkujiwazia wewe mwenyewe vibaya. Na hapo ikiwa umeweza kujiwazia we mwenyewe vibaya, utaacha kuwawazia wengine vibaya. Vita ya pili ya kimawazo ni kuwawazia watu vibaya, na hii ni mbaya zaidi. Ndio unakuta mke lawama haziishi kwa mume. Dhana ni maradhi mabaya, na Allah akatukataza akisema, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni fa inna ba'dha adh-dhanni ithmun fala tajassasu wala yaktab wala yaktab, watu wasisangenyane baadhi kwa baadhi, wataingia katika madhambi. Wala tajassasu, mwisho anasema hivyo, msipekuane pekuane. Ya ayyuhalladhina amanu, waumini ndio sisi, jiepusheni na wingi wa kudhaniana dhaniana vibaya. Nikwambieni kitu kimoja, asilimia ya wanawake wengi, nisikilize kwa point vizuri eh? Asilimia ya wanawake wengi, naweza nikasema 99% ya wakina mama wanatudhania sisi wanaishi na wasaliti. Mnasemaje jamani eh? Wake zetu mara nyingi wanahisi sisi tunawachiti, tunawasaliti mno. Ndio maana mkeo akikupigia simu mara ya kwanza hujapokea, akakupigia simu mara ya pili hujapokea, mara ya tatu apiga video call kabisa uone uko na nani. Haujapokea tena, inayokuja message itakurusha kichwa, na Mungu atakupa la kukupa, na utalaaniwa wewe, na Mungu anakuona. Si hukutaka ujue niko pamoja na nani, inshallah kheri, na kuanzia leo nipe talaka yangu, na kama ni uchumba mimi sitakuolewa na wewe, nilishakuona mapema. Unaonekana mtu wa dini lakini hamna kitu bwana. Angalia, mtu mmoja alikuwa na mchumba wake, akapata msiba wa kaka yake mwanaume. Basi simu aliacha kwenye kibanda cha chaji, kakimbia mbio mpaka msibani kwenda kumzika kaka yake. Mchumba wake kapiga simu ya kwanza, simu ya pili, simu ya tatu, changamoto kubwa. Alivyoona hapokei, kamtumia message mbaya sana. Harusi ni kesho kutwa, na kuapia kwa Mungu usisogelee, na sitaki kuisikia simu yako, usinifuate, baki na hao hao mahawara yako, mzinzi wewe, niliona tu mi dalili. Baadaye akapiga simu kama ya kubahatisha, akapokea. Halo, nani wewe? Hebu mwenye simu ambia. Mwenye simu kaka yake kapata ajali kafariki, aliondoka mbio mbio kaacha simu yake hapa. Tokea saa ngapi? Tokea asubuhi saa 4 kaiacha simu hapa. Do, nishaharibu. Nishamwambia mimi na wewe basi, na kule kwenye gauni la harusi ninaenda kuwavuruga wasifanye oda, na nitampigia mamako sikutaki tena, wasiniulize sababu. Sasa alivyoona reasons, sababu ya kweli, ndo kishatuma message, maji hayazoleki tena. Akifikiria aongee na mitandao irudishe message, haiwezekani. Ni message zishakwenda na kazi tuma kwa sana tu. Angalia hii athari hii, sababu yake ni vita ya kimawazo, dhana mbaya. Lakini njoo upande wa pili sasa, tuwapigie sisi wake zetu. Mpigie wife, hello hello, utapiga mpaka ukome, hapokei simu, si ndio hivyo? Utarudia tena, huyu unashiki simu, Hapokei simu. Lakini wewe huweki dhana mbaya, unaanza tu kulalamika, huyu bwana mke wangu simu kaeka huku, watoto huku, pengine kapa watoto wanachezea bwana, pengine iko jikoni huko, simu yeye iko sebleni, si ndio hivyo? Akikupigia wewe
Takiwa ipokee.
msaliti.
Saliti.
Umeona tofauti ya maumbile? Umeshafahamu vizuri. Nikumegee kitu kimoja, lakini usiende kuanza ugomvi. Nikumegee kitu kimoja. Kwa kawaida mwizi anaogopa kuibiwa hatari, si ndio hivyo jamani, eh? Pia ukimwona mkeo ana hizo sana, basi ndo mambo yake. Ukimwona mkeo ana hizo sana zimepitiliza, basi ni mambo yake hayo. Yaani nakwambia kabisa research hiyo. Ukimwona ana wasiwasi sana, hata mwanaume kama si mambo yake ya uzinzi, maanake kama anajua kumchukua mke wa mtu dakika mbili kashamchukua, kashampeleka huko, basi pia huyu ana tabu sana kwa mkewe. Mkewe akienda pale si ndo zake, anajua ile mpango huyu kwa dakika hizi watu washamaliza mambo. Kwa hiyo pia mwanaume mwenye chokochoko sana, mzinzi, msaliti, jamani, ndivyo sivyo? Lakini kama wewe darueshi hujui hayo mambo, hujui gesti, hata ufikiri una pressure kwa sababu unaona ni vitu haviwezekani. Lakini ule muda nilofanya mhadhara hapa, wenye mambo yao washamaliza, washaagana, wakikutaka kwa gari tu hapo salamu zishaisha. Pia mwanamke akiwa hii sio michezo yake, hawezi kushauti kwa kiasi kikubwa. Kwanza hajui, wallahi hawezi kujua. Lakini ukiweka simu tu anaichunguza, haya, hii akili umepata wapi? Basi na we mwenzangu katika hili. Kwa nakwambia kabisa, ukimwona mke anafuatilia sana, basi na yeye keshatolewa, keshatongozwa, anajua hizo nyendo, kwa hiyo anajua ni rahisi. Lakini yule ambaye si mambo yake mpaka aje kuona tu. Yule ambaye si mambo yake, unamchukua mfanyakazi na hajui chochote, tena anamwamini tu. Watu wa pembeni wanasema yani hili jinga jinga hili si mambo yake. Lakini kama ni wa hivi, basi simu lazima ihaki hiyo. Umeelewa? Ukituma message lazima iingie kwake. Hili ni hatari ya hali ya juu sana. Nimekumegea tu, sitaki ukaanze ugomvi, eh? Sitaki ukaanze ugomvi. Hii vita ya pili ya kimawazo ni vita kuwawazia watu vibaya. Unawawazia watu vibaya. Unamkuta sasa mume anamwazia mkewe vibaya. Ukiishi na mtu unamwazia vibaya, hamwezi kufika mbali jamani. Mke naye anamwazia mume vibaya. Baya zaidi watoto. Baya zaidi watoto wanathubutu kumwazia mabaya baba yao, hasa kukiwa kuna kesi za ukewenza. Huyu mzee atuangalii sisi. Nilikutana na mzee wangu mmoja mtu mzima, hakika watoto wake walimtoa machozi. Mzee mtu mzima. Mzee huyu ana wake zaidi ya mmoja wawili. Wakati anaishi na wake zake hawa, ni kipindi alikuwa na kipato. Mwenyezi Mungu kampa mtihani, kampa maradhi, tena maradhi makubwa, akawa tena na uchumi umeshuka. Basi baada ya uchumi kuna mke mdogo mdogo wa mwisho kamuoa. Basi mzee anapata tabu sana, nyumba kubwa, kwa sababu mke wake katoka naye mbali, mvumilivu, hana anachopeleka, anashinda njaa huku. Huyu mke mkubwa ana watoto wakubwa, akizunguka kazunguka, wakiokota chochote akuja anakula, anaenda kwa mke mdogo kule, wanaenda kulala njaa, kushinda njaa. Watoto wakaja kumweka kikao yule mzee, Mungu atakuchoma na dini uliokuwa nayo we mzee. Umeoa kitoto kidogo ndo unamburuza mama yetu. Mzee una roho mbaya sana, hata hatujui kama tumezaliwa na mtu kama we. Kawasomesha dini, kawalea. Basi yule mzee anasema alibubujikwa na machozi, alilia mbele ya watoto kama mtoto mdogo. Asema sikuwahi kudhani kwamba watoto wangeweza kuniliza, na machozi hasa ya mtu mzima ni ishara mbaya. Wallahi namwapia Mungu, shilingi 100 similiki, Mpaka nasema nimemkosea wapi Allah, ni mtihani tu. Lakini moja kwa moja wameingiza hisia za mama yao. Mama anatoa maneno mabaya, anajenga kisaikolojia vibaya watoto, wanamwataki mzee, mzee anahangaika, hana kitu, anaingia madeni. Wanasema huyu anafanya ujinga, anampendelea mama mdogo. Huyo mama mdogo mwenyewe hata chai hajanywa. Mpaka mzee anahisi sijui mtoto wa watu ni mwache aende kwao, nibakie na mke wangu mkubwa, jinsi ya njaa ilivyo. Akaanza kulia na kujiapiza mbele za watoto. Watoto ndio nao wana realize, wanaanza kulia. Ni dhana imeleta chuki. Ile chuki imetembea muda mrefu, imetoka mdomoni, wamemwataki mzee. Kwa hiyo ukimwona mtu kakwambia maneno, uyatafakari mara mbili, hayajaanza hapo. Na vita ya kimawazo ni mbaya sana hii. Tena nikwambie, mtu akikwambia neno moja amebakisha maneno 1000 moyoni. Na ndio maana nasema watakatifu wengi watakwenda motoni, kwa sababu watu wana hukumu ya nje, hawajui hizi chuki zilizokuwepo hapa, dhana zilizokuwepo hapa. Na ukisikia ndani ya Uislamu kuna mtu anaitwa munafiqun, ni hapa. Mweza mkazungumza jambo hapa bashasha msikitini hapa, lakini mwenzio analo rohoni la tofauti kabisa. Kuna vita inatawala ndani kwa ndani hapa moyoni hapa. Na vita ya tatu ya kimawazo ni kuwaziwa wewe vibaya. Huu nao ni mtihani, tena mtihani mkubwa sana. Mwanzo kujiwazia mwenyewe vibaya, pili kuwazia watu vibaya, tatu kuwaziwa wewe vibaya. Unawaziwa vibaya. Tumeelewa vizuri? Nasema mfano tu, sijui niseme mfano, nasema mfano itatengeneza. Habibi hapa nampenda sana. Mwenyezi Mungu mimi ameniruzuku mpaka umri huu nishamiliki magari 12, lakini nikijumlisha mpaka zamani kama 14 hivi. Mungu tu mambo yake. Na gari yoyote ukizoom ile plate number inatoa jina langu. Sawa. Lakini kwa bahati mbaya, umeona Habibi aliwasikia watu wakisema, Sheikh Othman zile mbwembwe, yani zile gari zote anazokuja nazo, ile Range sijui nini, ana kodi zile. Mfano wake huo. Hilo dogo, mimi alikuwepo mtu Sheikh katoa hutuba ya Ijumaa kamili, jasho linamtoka, anasema Sheikh Othman Michael hatomuona Mungu, ni Freemason yule. Tena mwingine akaambiwa sana mzazi wake kule kwa shekhe kule kuna chumba hakifunguliwi, hicho chumba anaingia mwenyewe tu. Na ukiingia hicho wewe ndo inna lillahi kwenye hicho chumba, anaingia mwenyewe. Chumba hicho kina mitambo ya Freemason na hao wote watu wa dini. Na ikaongezeka kwamba unamwona pale kila wiki anazimia mara tatu. Yaani mimi kila wiki na flati mara tatu. Asema akishazimia, ukienda siku hizo kumtafuta, wake zake wanakudanganya, mbia shehe kasafiri, kumbe kazimia. Kisha amka pale aita mabriefcase ya pesa na Freemason. Pesa zenyewe ziko mbona sizioni? Mbona nyinyi msizimie? Dhana ni kitu ambacho kipo, kudhaniwa vibaya. Hii yote ni vita ya kifikra, ni vita ya kimawazo, ni vita ya kimawazo. Kwa hiyo darsa hii inasababisha mtu kufanya action ya maneno. Asema kuna sintofahamu. Siku miongoni mwa siku kuna bwana tumemlea mwanafunzi wetu, hali yake ya kimaisha ikawa si nzuri, mpaka mke kadai talaka. Mke mwenyewe afkasti afkasti, Mswahili na Mwarabu hivyo hivyo. Yule bwana ni mtu mwema sana. Yule mwanamke kaachika, na yule bwana anampenda mkewe hatari. Na yule bwana ni rafiki yangu na ni mwanafunzi wangu, nampenda. Yule mke akantaka mimi bila mimi kujua. Sasa wanasema ukimpenda mtu mwambie ukweli, wacha kumpakazia. Akaenda kujiorganize na wazee wake, mimi shekhe kaniambia atanioa, hanioi, sijui nini sijui nini sijui nini.
Siku tukakutana na mmoja kati ya mashekhe wakubwa, katika kuzungumza tukalitaja lile likaingia ingia tu, Mungu kutaka kunisafisha. Bahati nzuri nilikuwa na audio ndefu ya yule binti alinitumia, sijui namba yangu alipata wapi, na tulikuwa majirani pia. Analia, shekhe, nakuomba kwa ajili ya Allah, usiponioa mimi nitakunywa sumu na nini, nakuambia naomba tu nioe, nioe hata wiki moja tu nione ushanioa mimi. Alafu nikarudisha meseji kali, alokupa namba hii usirudie tena, kwa nini unafanya hivi? Shekhe yule alishangaa sana. Shekhe, mimi huyu binti ni ndugu yangu, tuliambiwa bwana ndo kaachika kwa fujo kwa mumewe ili umuoe wewe. Tukasema da, shekhe naye basi ni kitu nikashangaa. Sasa nakwenda sehemu za markazi kule, nikipita pale naenda kutoa khutba, watu wameinama chini, watu wananikodolea macho nikitoa mawaidha, nafikiri kwamba haya ndo zinawaingia, kumbe kila mmoja kuna vita ya kimawazo. Da, yani shehe uso umemcha, hana hata aibu. Bwana watu bwana, unaona fulani kamwacha mkeo yule bwana yule
Kuvunjisha ndoa.
Shehe hajui hata
Mume wake alikuwa anajua, amesikia au ameyapata?
mume wake mnyonge. Kwanza mimi rafiki yake kipenzi asiyapate tena.
Lakini kayapata, hajakuuliza
Umeona? Kwa sababu mimi ni shekhe wake alikuwa anashindwa. Sasa ila mimi niligundua tu, kimsalimia naona ana haraka, tuna tabia ya kunywa chai pamoja, haji.
amekupata wewe,
Nikimwita shekhe, nimefunga, asante shekhe, kuna dharura kidogo, naona mahaba yamepungua. Nikienda watu wanazungumza pale markazi, nikifika nikikaa naona kila mmoja anachomoka, sielewi elewi, na mimi ndo najichekesha, kumbe kuna dhana mbaya juu yangu, vita ya kimawazo. Sasa wale sheria inawaambia itakiwa waje waniulize kwanza. Tayari ni watukufu, wamevaa vilemba, wamekosea kwa sababu wamenidhulumu, wananiwazia mabaya, siko nayo kabisa. Ndio maana sifa za watu wa peponi, hawana ghil, hawana mafundo. Hii vita ya haya mshaelewa, hii vita ni kubwa si kubwa, hata ya maneno haioni ndani. So hii inaweza ikamsababisha mtu akapata stroke kwa sababu ana chuki endelevu.
hata kukuua.
Kabisa kabisa, chuki ndani ya moyo. Ndio maana Mtume Shekhe Kambi anasema hivi katika hadithi, anasema imamu bora ni yule ambaye anawaongoza watu huku anamridhia. Yaani bilaksi, usiwasalishe watu ambao wana chuki na wewe. Anasema Zanzibar, nilikuwa nikimshikia shekhe mmoja akisema siku hizo kaadhini mtu msikitini pale, alafu alivyoadhini haya swala ikakimiwa, imamu yuko wapi? Imamu hayupo. Akapita yule kijana, akapita kusalisha, akapita kusalisha, imamu kaja, kaadhini nani? Huyu hapa. Haya, nani kampa ruksa ya kusalisha? Wewe alokuambia upite hapa nani? Basi ndo mwisho wako tena kusalisha, ndo mwisho wako tena kuadhini. Sauti ikakauka pale. Sauti ikakauka kau. Umeona hekima ya Mtume, waongoze watu pia wanakupenda. Ina maana hakuna vita ya kimawazo ndani yake. Hii ni mada nimeipanga, nimeigusagusa kama kufagia barabara, lakini nitaizungumza kesho Masjidi Bilal. Ama maudhui ya leo Waislamu, maudhui ya leo nitazungumza nukta chache tu kuhusiana na mahusiano, kuhusiana na mahusiano, kuhusiana na zawaji, ndoa. Jamanini, ndoa zilivyo zinahitaji timing. Elimu ya ndoa wala haikulazimu kwamba umemaliza darasa la 7 au ni mwanachuoni mkubwa mkubwa. Ndoa ukikosea heshima inakukosea heshima. Niliona gari moja imeandikwa shekhe kaoa kungwi, yule mfunda ndoa, na ndoa imevunjika.
Mahodari wote, wajuaji wote, na wameshindwana. Sasa ndoa ili iwe na mahaba, kuna vitu vya kuzingatia. Cha mwanzo, lazima tujue sisi na wanawake tuko tofauti, yani maumbile yetu hatufanani na kina mama kabisa. La mwanzo, mwanaume alivyoumbwa na Allah ni mgumu sana kusamehe, lakini mwepesi sana kusahau. Wako wa baba wengi, kamkuta mke wake tuna message ya mahusiano ya mtu mwingine, katoa talaka zote tatu hapo hapo, si ndio hivyo jamanini? Na ndio ilivyo. Na hata leo mkimwona jamaa mkamsamehe mke wake, aisee, mtashangaa yule mzima kalishwa limbwata yule. Maumbile ya mwanaume mgumu sana kusamehe, mzito sana kusamehe, lakini mwepesi kusahau. Yuko mtu mmoja alishawahi kumsamehe baba yake. Siku hizo ana vyumba viwili, anamlea baba yake, baba mzazi. Akamwambia baba, twende Ijumaa, na mke wake na watoto wawili. Baba akamwambia leo Ijumaa siwezi, na anaumwa kweli. Akamwambia basi baki, mimi naenda. Akachukua watoto wake, akambeba mmoja, mwingine mkononi. Kuingia kwenye Ijumaa kule, khutba inaanza, huyu mtoto mwingine wa mkononi kaanza kusumbua kulia. Akaona wacha nimrudishe kwanza nyumbani. Alitarajiwa arudi saa 8 baada ya salatul Jumaa, karudi saa 5 kabla ya sala ya Ijumaa. Ile kurudi nyumbani, dhahir shahir akamuona babake mzazi yuko uchi pamoja na mke wake wanafanya starehe ya tendo la ndoa. Baba ha! Akashangaa. Ndio ujue ulimwengu una maajabu. Kuna wazee wengine hawana adabu. Hebu jiweke wewe pale, utafanya nini? Mwingine anasema nitaua. Nitaua. Mwingine anasema hivi. Pagumu hapo.
Sasa shehe, hiyo mtu anatembea na mwanaye, hivyo mwanaye wa kumzaa anatembea naye, wengine wanatembea nazo
Umeona? Mke anauma. Mke anauma. Usiombe ndugu yangu Muislamu. Kamkuta baba, alafu kitoto chake kile kidogo kinamuuliza babake, baba, babu na mama anafanya nini? Akamwambia babake, mzee vipi? Ambia mwanangu, nimezidiwa nikajiongeza. Umejiongeza?
kwa mke wangu.
Lakini ibilisi mwanangu. Akatoka pale amekasirika, akasema naenda kujiua. Kaja mjomba wake kampa nasaha, akamwambia Allah asema khudhil afwa waamur bil urfi wa'rid anil jahilin, samehe. Hili linasameheka, ambia litasameheka kwa kupuuzwa. Msamehe tu, hajui alitendalo. Na hakuna kosa lisilosameheka, ni udhaifu wako tu. Na kuto kusamehe watu kuna hasara zaidi ya 10. Hasara ya kwanza, unaadhibika kwa kosa la mwingine. Inakuwaje kwa kosa mwingine uadhibike wewe? Msamehe. Kuna vitu viwili Kuna kusamehe na kuachilia mbali. Kuna faida gani mtu anifanyie ujinga kama huu alafu nimsamehe afu nitupilie mbali? Maana yake Mwenyezi Mungu ndo anakutaka walafina linnasi, usamehe watu. Ukiwa umetendwa jambo ukasamehe, Mwenyezi Mungu ule ugomvi anachukua yeye, anapambana na mtu wake, hataki akuachie wewe. Sasa wewe ukiamua wewe utafungwa, kwa sababu siku zote aloanzisha haonekani, anayekuja kumalizia ndo anaonekana. Wewe ni kusema tu basi khalas, samehe. Alafu inda almaqdira, lazima tujifunze kusamehe.
Ukisikia bwana, bwana kuwa na subira, samee bwana, yale maneno ukiandika ubaoni, shekhe mepesi, ukicharaza na chaki, inna Allaha ma'as sabirina. Lakini maneno magumu hayana mfano, magumu kweli kweli kusamee kuone hivi hivi, lakini kuna fadhila kubwa sana. Lazima tuwe tuna tabia ya kusameheana. Kwa hiyo mwanaume ni mgumu sana kusamehe, lakini ni mwepesi kusahau. Kwa hiyo wanawake wenye tabia ya kusaliti saliti ndoa,
Hapo kuifunga mada alishauriwa na mjomba wake, mwisho wake alisamehe na akaacha na akabaki.
na mwisho wake mjomba, manake alitaka akajiue, mjomba akamwambia kamsamehe, na ukishamsamehe kamwambie kabisa. Akarudi, ile kurudi, kuna watu wengine vituko, kamkuta yule baba na yule mama hawapo, wamekomba kila kitu nyumba nzima, muda ule ule wameondoka. Akazidi kujiuliza, ndo wameenda kuishi maisha, mbona wananitesa hivi? Mjomba akamwambia endelea kuwasamehe. Hata baada ya mwaka hawapatikani kwenye simu, anaona simu ya mkewe inaingia, inampigia, halo, hey, baba fulani, samani, nilikuwa najua utaniua, kwa hiyo nakuomba unisamehe. Akaambia relax. Allah anasema wala tansaul fadla bainakum, msisahau fadhila. Tushai kulala pamoja, shai kunyoshea nguo, shai kunipigia, haya yote ni mazuri, na nishakupeleka leba, sina kinyongo na wewe, relax. Alitarajia maneno nitakayoyapata, relax. Akamwambia amsihi al-khata liajli al-ukhuwa wala tamsahi al-ukhuwa lilkhata. Sisi tunafuta kosa kwa ajili ya undugu, ujamaa, mahusiano, lakini hatuvunji undugu kwa sababu ya kosa. Relax. Kwa hiyo umenisamehe? Ambia kabisa. Akamwambia basi naomba tuishi pamoja, unirudie. Ambia hilo haliwezekani, lakini nishakusamehe. Baba baadaye anapiga simu, mwanangu vipi? Akaambia shaongea na mke wangu tushayamaliza baba, na usiwe na wasiwasi, burudika hapo ulipo. Nataka nikutumie pesa sasa hivi, na kila ukiwa na shida nitakutumia. Mwanangu kweli? Basi tukutane tupeane mkono. Ambia hilo la kuonana na mimi sahau, hautoonana na mimi mpaka naingia kaburini, kwa sababu dhikrayati, kumbukumbu, nikikuona lazima kuna dhikrayati, vitu fulani fulani, naweza ukajikuta nikakutia kibao tena nikawa nimeharibu, kwa sababu peni, uchungu upo, haya ni maumbile. Sasa mimi na wewe tuishie hapa hapa. Wangapi tumekosana nao, vitu vidogo tu, lakini tumeshindwa kuondoa mafundo. Angalia mwenzio kapatwa mtihani kama huu na kasame. Ndio ukisikia minal mu'minina rijalun, mwingine anasema huwezi kunifanya mjinga kiasi hicho. Asiyosamehe hasamehewi. Lazima uwe na tabia ya kusamehe watu. Maudhi yapo mengi, lakini samehe watu. Kuna baadhi ya watu hawaongei hata na mabinti zao wa kuwazaa, sawa walibeba mimba nje, shaniaibisha tena. Itakiwa tusameheane, tusameheane. Mkeo akikusaliti msamehe kama unaweza. Haya, huwezi mwache, lakini msamehe. Kwa hiyo kusameheana ndio mpango mzima, na usilale Muislamu isipokuwa lala ukiwa huna kinyongo na watu. Tusameheane, tusameheane. Juzi umemdanganya, juzi umefanya hivi, kila siku unamwaibisha, unamtoa katika reli. Na utashangaa sasa mwanamke huyo huyo hana hisia kwako, lakini kuna mwanaume anamtamani sana na anaweza akasaliti. Sasa hapa ndo wababa wanapopata tabu hapa. Huyu mwanamke vipi? Hata nisipomuuliza mwenyewe asema hata mwaka, eti katembea na kale katoto kale, kamemsisimua, kuna maneno mazuri, kameanza kuamsha hisia za moyo wake. Mwanamke anaamshwa hisia na maneno mazuri. Maneno kwa mwanamke yana thamani sana kuliko hata mlima wa almasi. Kuna watu wepesi kutoa pesa kwa wake zao, maisha mazuri, majumba, lakini kauli hawana, wanagubu kila neno tusi. Kavunja chupa ya chai tusi mpaka kwa mama yake mzazi. Mtihani mkubwa huu. Hayo mawili achukue.
Ikiwa hali ndio hivyo, ili tupate ndoa ambayo ina mahaba, ndoa ambayo ina mapenzi, walooana kila mmoja ajue madhaifu ya mwenzie ili apate kumstiri. We baba uliokuwepo hapa, inatakiwa mapema bila kuambiwa uyajue madhaifu ya mkeo. Tumesema hakuna mkamilifu. Mke wako anazo aibu, mke wako ana madhaifu, na yeye mke ajue madhaifu yako. Kwa haraka haraka nikikuuliza madhaifu ya mkeo ni yapi, takiwa ufikirie. Madhaifu ya mke wako ni yapi, takiwa ufikirie. Unaweza ukakuta mkeo madhaifu yake hajui kupika vizuri, hajui kuzungumza Kiingereza, hajui hata kuandika, hajui hata usafi vizuri wa nyumba. Haya ni madhaifu. Ukiyajua haya madhaifu ya mkeo, wanapokuja wageni unamtengenezea mazingira. Ukisafiri naye, ukifika migration, unayaficha watu wasijue kwamba mke wako kumbe hajui kuandika. Haraka haraka unaandika, lete lete lete, nitaandika hiyo, lete nimjazie, lete. Watu wanajua unafanya hivi. Huyo automatically atakupenda hatakupenda. Na yeye akijua madhaifu yako, we madhaifu yako baba, hujui kuvaa. Kuna baadhi ya wanaume walikuwa wanavaa hovyo hovyo, lakini alipompata huyo mtoto wa Kizanzibari, mashallah, siku hizi mpaka eti ndevu anatia ina. Si mnaonaga hivyo? Siku hizi anapiga pasi. Kampata mke bwana. Ina maana yule mwanamke anamwambia mume wangu, ukienda mbele za watu funga kifungo cha hapa. Ukienda mbele za watu futa macho hivi yawe masafi. Zamani alikuwa akija macho machafu mpaka hutaki kuangalia. Hivi sasa mnamuona mzee anabadilika, anapendeza, mpaka mnashangaa, bwana vipi? Umaridadi unaficha umaskini. Yaani kabisa kabadilika, alikuwa hajui kuvaa, mshamba kaisha isha. Mara nyingine ana pesa lakini anavaa mishati mirefu mpaka hamjai kuona hivi? Yaani alimradi tu kuvaa. Lakini alivyompata huyo dada wa watu, kamseti kaka naye kaonekana, naye anajua kuvaa pamba, anajua kujipendezesha. Sasa hapa ndoa hii unasema huyu ni mume rafiki. Yaani nikwambieni kitu kimoja, ili ndoa inoge lazima apatikane mume rafiki na apatikane mke rafiki. Nani anasema mimi mke wangu ni mke rafiki? Kuna mke tu na kuna mke rafiki. Nikupeni mtihani mmoja mtaufanya. Ukiwa mkeo ni rafiki, basi hili unaweza ukalifanya kwa urahisi sana. Alikuja mtu mmoja msikitini akaambia watu, kila yule ambaye ana mkewe rafiki anyoshe mkono. Kila mmoja, mke wangu mimi rafiki yangu, tunaelewana. Anasema haya, kila mmoja ashike simu amtumie mke wake message, amwambie I love you. Amtumie message amwambie nakupenda mke wangu. Watu si waliliona jepesi lile? Basi kila mmoja kaingia kwa message, I love you, I love you. Kisha baada ya hapo yule mudarrisi akasema, sasa hizo simu, hiyo message mliotuma, kila mmoja ampe jirani yake simu yake na yeye ampe ya kwake, tusubiri majibu yatakayorudi. Mmoja asema mtume, maki akirudi kwako utatudanganya. Shekhe ushatuma, haya mpe shemeli, shemeli tayari, mpe shehe kambi, tuangalie message zitakayorudi. Message ya kwanza kurudi ta ta ta, mke kajibu asema makubwa. Hajawahi kuona vitu hivyo. Mwingine message ya pili ambia kwani we nani? Umeona? Mwingine umetumwa au ndo mganga akakwambia ufanye hivi leo? Manake tunaishi na maadui, hakuna urafiki ndani yetu. Na sasa hivi nakwambia, tumie wife wako message, nakupenda mke wangu, uone jibu litakalorudi. Hilo jibu litakalorudi ndo mke ambaye uko na wewe mwenyewe. Hapa tunaongea lakini ushafikiria mimi nikimtumia saa hizi. Rafiki yangu mmoja, umeona, kaona naongea na mke wangu, ilikuwa loud speaker. Basi naye kapata wivu, Kaongea, alivyoongea ile simu mke wake, hana wewe uko wapi saa hizi, usinisumbue sumbue tu. Ambia mke wangu unaniaibisha, niko mbele ya shekhe bwana. Kwani shehe ndo nini? Nimeweka loud speaker jamani. Umesikia hayo maneno hayo? Kwa hiyo ndo hivyo sasa, ili umpate mke rafiki, mke rafiki na yeye awe mume rafiki. Maana ya rafiki Waislamu, rafiki ni rafiki. Rafiki unaweza ukamwambia lolote eti Binti anaweza akawa mjamzito alafu akaficha ile mimba, amwambii mama yake, kwa sababu yule ni mama tu, sio mama rafiki wala dada yake, lakini anaweza kwenda kumwambia shoga yake, shoga, ujue mimi nina mimba. Unajua kwa nini kaenda kumwambia? So ni rafiki yake, marafiki hawafichani. Wewe mke wako atakuwaje mke rafiki? Mke anaweza akakuona chochote mwilini mwako ambacho sisi hatukioni, lakini hata zile serial namba tarakimu nne za muamala wa Tigo Pesa, mke wako hajui namba za benki wala Tigo Pesa, na wewe mwenyewe hujui password ya simu ya mkeo. Jamani, sio ndio hivyo? We hebu mwambie mama yako afungue, hujui password ya mke wako. Hii ni aibu. Thumma aru arun thumma aru. Na mke wako wewe si kwamba hajui password yako, simu yako hashiki, apokei. Maradhi ya moyo, maradhi ya moyo hapa lazima hapa. Wale waliokuwa mashekhe asema mke wangu usiwe kila simu unazishikashika. Wengine mashekhe wakubwa wakubwa, wewe si unajua mimi shekhe mtu wa fatwa, wanazuoni wakubwa wakubwa. Kwa hiyo simu ukiona wewe niletee tu. Niletee wapi? Mna majanga humo. Kwani haya akipiga shekhe kuna nini? Alo, mi mke wake nampelekea, kuna wasiwasi gani? Mmoja alikuwa anasoma message ya mume wake, asema mme wangu, Ali katuma message anasema azioni siku zake, ambia astaghfirullah alazim, astaghfirullah. Umeelewa? Lakini mwanamke kaseviwa Ali. Sasa kaambia mimi sioni period, sijui ndo nishashika mimba hivi. Ndio ambia mume wangu Ali katuma message, kasemaje? Asema hazioni period zake, ambia inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ambia huyo atakuwa amekosea. Ambia hajakosea. Usaliti umejaa. Usaliti umejaa. Mmoja alimwambia hivi, alimwambia mke wake, mke wangu njoo, njoo mke wangu. Yaani wewe unatuma kiungo cha uzazi, unajipiga picha chafu, unatumia mwanaume. Akamwambia.